Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Basi tutasikiliza maandiko matakatifu yanatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 msitari wa 6 na kuendelea kidogo hapo. Biblia inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Biblia inatuambia tumrudie, tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Tunapaswa kuacha njia zetu mbaya na tunapaswa kurejea kwa Mungu wetu. Mungu wetu atatusamehe. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu tukimtafuta Bwana kwa juhudi zetu zote, tukitambua ya kwamba yeye anapatikana. Tutapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Kuna mambo machache ambayo tunapaswa kuombea kama kanisa. Tuna kawaida ya kuombea watu wanne kila siku. Mimi nitaendelea kuomba hapa, nanyi mtaomba kimya kimya kwa ajili yao. Tutaombea watu wote ambao wanatafuta kazi, Bwana awapatie. Tutaomba kwa ajili ya MK, Mungu atupatie fedha kama kanisa, kila mmoja, ili tuweze kumtolea Bwana pamoja na zaka na sadaka. Lakini tutaombea familia zetu na kisha tutaombea maombi haya ya kila siku asubuhi. Mungu wetu atubariki tunapokwenda kupiga magoti. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba mwenye mamlaka, Mungu muweza wa vyote, ni nani aliye hodari kama wewe, e Yahu? Tuko mbele zako masaa haya ya asubuhi. Tumeacha usingizi Bwana, tumekuja mbele zako sisi sote tulioko kanisani hapa na wote ambao wanatutazama online. Tafadhali Mungu wetu mtakatifu, ukatusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Tupe kibali mbele zako tunapozungumza nawe katika masaa haya ya asubuhi. Jina lako takatifu litukuzwe unapokuwa nasi. Masaa haya Mungu wetu, tunayo mambo mengi ya kuyaleta mbele zako. Tunao watu wanne ambao tumekuwa tukiwaombea kila siku. Bwana, tafadhali sikia kuomba kwetu ukajibu, ukawatendee mema sawasawa na mapenzi yako. Kama kuna jambo lolote wanalihitaji mbele zako, Mungu wetu, shuka ukawajibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Masaa haya ya asubuhi tunaomba kwa ajili ya fedha zetu. Yesu Kristo, tafadhali tupatie fedha ili tuweze kukutolea wewe. Tusijiinue bali tukashushwe nawe, ili Mungu wetu wewe uinuliwe juu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Familia zetu tunazileta mbele zako kwa sababu wewe ndiyo chanzo cha familia. Tafadhali Mungu wetu, kutana na kila changamoto ya kila familia. Kama kuna mahali familia fulani haina amani, wewe uletaye amani Mungu wetu, kwa kuwa amani itokayo kwako Mungu wetu mtakatifu ni kamilifu. Kakamilisha amani hiyo katika familia zetu. Bwana, ponya ndoa zetu, ponya watoto wetu, tubariki sawasawa na mapenzi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mungu wetu mtakatifu, tunakuja mbele zako tena kwa ajili ya Dar Net Event, mkutano mkubwa ambao uko mbele yetu katika mwezi wa 5. Yesu, ninakusihi ukauandae wewe mwenyewe, ili Bwana utakapofika wakati wewe ukainuliwe, nasi tunyenyekeshwe nawe kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Ninakusihi kwa ajili ya mchungaji atakayesimama mahali hapa. Yesu, Pastor Mndambi, mbariki, mtakase kwa damu yako takatifu. Anapozungumza, uzungumze wewe badala yake. Pastor Charles Anthony Masunya, namleta mbele zako Bwana, mfunike kwa utukufu wako, mbariki yeye na familia yake, mpatie amani, kila anapopungukiwa mjaze kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Yesu, naamini utakwenda kujibu maombi yetu, utakwenda kututendea. Hata kama hautajibu, bado wewe ni Mungu kwetu, nasi tunanyenyekea mbele zako, tunakuamini, tunaamini unaweza kutenda na kuzidi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amina.
Asubuhi ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya sala. Dada Haika Butoke anaposogea mbele, Mungu na asikie sala zetu. Hii ni saa ya sala, saa ambayo tunamfungulia Mungu mioyo yetu na kuzungumza naye. Katika saa hii tunakuja kwake kwa imani kwamba yu mlinzi na yeye ndiye aliyetupatia mwaliko kwamba waliochoka sana wakienda kwake wanapata raha. Mwokozi asikie sala na dua zetu katika saa hii. Wakati dada Haika anaimba, omba kimoyomoyo. Mimina moyo wako katika sala asubuhi ya leo, na sala zetu wote zipate kibali mbele za Bwana. Saa heri ya sala na Bi Haika Butoke. Tuendelee kubarikiwa katika ibada hii tukimimina mioyo yetu kwa Bwana.
Saheria sala tunapojidhili kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saheria sala ajapo Mwokozi ili awasikie watoto wake, hutwambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saya sala Watapata raha. Saheri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana watapata raha.
Mungu akubariki sana mama mchungaji Aika Butoke kwa wimbo mzuri sana unaotuinua mioyo yetu katika ibada. Ni wapongeze watu wa media wa kanisa hili. Leo nataka niwaombee. Sasa sitaki mje hapa mbele maana huko vitu havitaenda vizuri. Lakini nimetafakari sana alfajiri ya leo tangu saa 9 nilipoamka nikiwa najiandaa. Nyinyi ni watu wa thamani sana na mmejitoa bila kujali ya kwamba result ikoje. Yaani ni kama mnafanya kazi hewani. Ninaona commitment yenu. Ninajua mnaamka mapema sana ili mje mset vitu vyote vikae vizuri, bila kujali wanaosikiliza ni wangapi, bila kujali wanaochelewa pia ni wangapi. Ninyi ndio mmeifungua mibaraka na ndio mmekuwa mkiifungua baraka siku zote za maisha yetu sisi tunaosikiliza na tunaohudumu. Niwaambie, kazi yenu ni njema na Mungu ameiona. Ninawaombea baraka live kwenye mimbari hii. Baba, asante kwa ajili ya timu hii ya media ambayo imejitoa. Vijana hawa wamejitoa, wakasacrifice muda ambao wangeweza kurelax kwenye vyumba vyao na nyumbani kwao, ama wakafanya shughuli nyingine. Lakini tazama Mungu wanavyo kufanyia kazi. Mimi sielewi kwamba wanalipwa hawa au hawalipwi, I don't know. Lakini kazi wanaoifanya ni kubwa mno kuliko kitu chochote. Maana hata sisi wahubiri na wahudumu hatuwezi kwenda hewani bila wao. Bwana, unapolibariki kanisa lako la Magomeni, anzia na hawa vijana wa media. Wainue, watukuze na uwaheshimishe. Kama wana mahitaji yoyote ya kimaisha, ambao wanafili ya kwamba wakitimiziwa yale mahitaji watakuwa satisfied, wataridhika na kusema Bwana asante. Mungu watimizie, watimizie vijana hawa wa media ili wakushukuru siku zote za maisha yao. Asante kwa sababu sadaka yao imefika mbinguni na wewe umeiona, na kisha Mungu umenituma niizungumzie na niwabariki katika jina la Yesu. Wabarikiwe na kanisa, tukubaliane tuseme amen. Katika sura ya kwanza bado tupo kwenye mafungu yetu yale mawili kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza, bado hatujatoka hapo. Kuna vitu vya kuendelea kuviibua, discoveries ambazo zinaendelea kujifunua katika sura hii. Katika sura hii ambayo picha au tukio hili linaandikwa wakati wanafunzi wako juu ya mlima. Kumbuka aliyefanya narration ya hii kitu, aliyeandika ni Dr. Luka, tabibu. Anaweza kuelezea matukio vizuri kwa sababu yeye ni doctor. Wanafunzi walikuwa mlimani juu ya kilele. Na kwa nini Yesu awapandishe juu? Kwa nini hotuba au assembly ya mwisho, kusanyiko la mwisho lifanyike juu? Kwa sababu Yesu alitoka juu akashuka chini ili awapandishe walioshushwa chini, awapandishe juu. Kwa hiyo aliwapandisha juu ili kudhihirisha ushirika wa Mungu na wazo la Mungu kuhusu mwanadamu, kuhusu humanity. Ndio maana aliwapandisha juu. Mtakumbuka ya kwamba katika miito yote ya wanafunzi ambao Yesu aliwaita au followers, matukio yote yalifanyika, hata ile kauli ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu mfuateni, iliyotolewa na Yohana Mbatizaji ilikuwa bondeni Jordan. Hata wanafunzi waliosikia, baadhi yao akiwepo Yohana, waliposikia kauli ile hata kama nimezama kiasi gani, hata kama nimezama kiasi gani, Hata kama nimefungwa kiasi gani, Mungu yuko radhi. Kumbuka Mungu ni roho. Mungu yuko radhi abebe nafsi, aibebe nafsi ambayo inaweza ikashuka kwenye level ya mimi nilipo, mahali ambapo niko depressed, mahali ambapo nimekandamizwa, mahali ambapo nimekamatwa, nimeshikika, ili lengo lake litimie. Maana Mungu alimuumba mwanadamu ili awe juu siku zote. Alimuumba mwanadamu ili afanane na yeye, awe katika levels zake, kwenye frequency zake. Ndio kusudi la Mungu. Shetani alitushusha kwenye frequency za chini, Mungu akakusudia kutupandisha juu, na Yesu anawapandisha wanafunzi wake juu. Na wakiwa hapa juu alifanya mambo mengi, lakini jambo hili limekuwa la msisitizo sana. Fungu la 6 sasa anasema, basi walipokutanika katika assembly hii wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Wakamuuliza. Jana tuliona kitu cha pekee hapa katika swali wakamuuliza. Nasema walimuuliza repeatedly, walirudia na kurudia, ni kama wanasihi, hawataki kuachilia, wanataka majibu. This time around, Bwana Yesu hutuachi, tunataka majibu. Juu ya kilele cha mlima, wanafunzi walijua ya kwamba hii ni dakika yao ya mwisho. Assembly hii ni ya mwisho na haitatokea tena wakiwa na Yesu physically. Kwa hiyo walikuwa wana experience upweke na wanajua kabisa sasa huyu Yesu anaondoka physically, lakini anatuachachaje? Kwa hiyo wakamsihi sana, wakamuuliza, wakawa ni kama wanamforce kwamba hivi ndivyo unavyorudishia Israeli ufalme repeatedly. Kwa hiyo niko nikwambie, kuna wakati ambapo Mungu anataka ione nia yako ya moyoni, anataka aone how serious you are, kwamba ni kweli unahitaji ya hicho unachokitaka. Na Yesu wakati fulani alitoa mfano huu ambao tutausoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18. Neno kurudia, neno jitihada za kutafuta unachokitaka mbele za Bwana. Haupaswi kuwa Mkristo unayekata tamaa. Haupaswi kuwa Mkristo unayeridhika na hali ulionayo sasa. Kuridhika sio unyenyekevu. Kuridhika ni mtu aliye stuck, hawezi kugrow, yaani hawezi kukua. Kama wewe ulivyozaliwa ungeridhika ubaki vile vile katoto kanakovalishwa pampers, leo usingekuwa katika level uliyokuwa nayo. Na Wakristo wengi wanaridhika, ndio maana hawana upeo wa kumwelewa Mungu na kumfahamu Mungu. Na nikwambie, mtu anayeridhika huwa anatengeneza kitu kinaitwa tradition. Na ukishatengeneza tradition hakuna Mungu tena, maana tradition ni wewe. Maana Mungu brain yake ni brain unlimited. Ukishatengeneza tradition lazima uwe mchawi. Maana tradition haina kukua wala hai accept changes. Na Mungu alituumba ili yeye ashuhudie mabadiliko kwetu, tuwe viumbe vya kufanya discoveries. Kwa hiyo hata katika uelewa wa Mungu lazima watu waelewe ya kwamba lazima tukue katika kumfahamu na kumwelewa Mungu. Sio kile tulichofundishwa miaka 47 kule Suji.
Wakati injili ilipoingia tuisimamie ile ile. Sikiliza, ile ilikuwa ni injili ya watoto wa daycare. We have to grow how to understand our God. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba hatupaswi kuridhika. Na narudia tena, kuridhika sio unyenyekevu. Sasa sikiliza, anasema hivi sura ya 18 ya Luka. Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kuomba siku zote wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke. Kwa hiyo kulikuwa hii scenario ilikuwa inamhusu kadhi au hakimu, na huyu mwanamke tena alikuwa ni mjane. Anasema palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Biblia imesema akirudia rudia, akimwendea endea. Kwa hiyo alikuwa consistently anamwendea mwendea. Anasema akiwa anamwambia, nipe haki na adui yangu, nimeonewa, nimeumizwa, nimedhalilishwa, na mimi sikubali kuonewa, sikubali kudhalilishwa. Give me my right. Ninahitaji haki. Na alienda, Biblia inasema alienda kila wakati, alikuwa anarudia rudia. Biblia inasema naye kwa muda alikataa huyu kadhi, halafu akasema moyoni, ijapokuwa simchi Mungu wala si wajali watu, ndio tabia yangu. Hii tunaweza tukaibadilisha, japokuwa shetani anasema mimi simjui Mungu. You have to force even Satan. Yani, lazima uforce wale unaojua ni maagent wanaozuia baraka zako. You have to force. Acha kujifanya wewe ni mnyenyekevu. Force them mpaka waseme, japokuwa mimi sio msabato, japokuwa mimi sio Mkristo, japokuwa mimi simchi Mungu na sijali watu, ninawaonea watu, lakini kwa huyu ananikera. Lazima tumkere devil. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulazimishe, kuna vitu lazima tulazimishe. Acha kuridhika katika maisha ulionayo. Katika ajira, acha kuridhika na cheo ulicho nacho. Mwambie Bwana, mbona kuna watu wamekaa pale na wao ulisema ya kwamba mtakuwa kichwa na hamtakuwa mkia. No Lord, I want to be there. Lazimisha. Mwambie Bwana, nataka niwe pale ili neno lako litimie ya kuwa kichwa na si mkia. The church, kanisa lazima liwe kichwa na sio mkia. Katika mambo ya uchumi usikubali level ya chini. Mwambie Bwana, mimi nataka niwe bilionea kuwashinda wote hapa Tanzania. Ndiyo maana ya kuwa kichwa. Think big. Tetea haki yako. Huyu mwanamke alitetea kile alichokuwa anajua ni chake. Na niwaambie, Bwana amedhamiria ya kwamba anasema mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu ni mawazo ya kuwapa amani. Tetea amani yako. Mwambie Bwana, haiwezekani mimi kuteseka, haiwezekani mimi nikose amani, haiwezekani mimi ninaumia, ninahitaji amani. Kamata. Mwambie Bwana mpaka kieleweke. Yule jamaa alipoona kwamba anakamatwa na kung'ang'aniwa, akasema no, lazima nimpatie. Fungu la 6 anasema Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi. Je, fungu la 7, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu Kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Unajua kuna vitu vingine watu wa imani tukizungumza tunaonekana kama crazy people. Of course imani kama ni mtu mjinga fulani hivi, na dunia haiwezi kukuelewa. Maana imani wewe unaona kile ambacho wengine hawaoni. Unatamka kitu ambacho hakipo. Ndio maana ya imani. Unaishi kitu ambacho huna. Ndio maana ya imani. Kwa hiyo nataka nikupe practical example. Mimi kabla sijamiliki gari, of course miaka ya 90 nilipoanza kazi, nilikuwa ndio mchungaji wa kwanza wa mtaa kumiliki gari wa mtaa. Na aliyekuwa mwenye gari ni mmoja tu, alikuwa ni president wakati huo. Mimi nilipofika kituoni kwangu kwa kazi, walinipa baskeli nikaikataa. Nikamwambia no. Wakasema sina wito. Nikamwambia sawa. Mimi wito wangu sio wa kuendesha baskeli. Mnataka nini? Kwa mimi nataka gari. Na nikaanza kuliishi gari. Na nikaanza kuwatangazia liko bandarini linakuja. Kila mwaka, maana zilipita miaka 9 wananiuliza gari iko wapi, nawaambia iko bandarini. Na nilipata gari. Hiyo njozi unayoiona, anza kuiclaim, reclaim it. Kile unachokiona katika mawazo yako kabla hakijakuwa manifested, kidai. Wanafunzi walisimama wakamwambia Bwana, huu ufalme tunautaka. Juu ya mlima kileleni, ya kwamba sasa Bwana tunataka ufalme. Tunataka ufalme uachilie. Hatutaki tena kuwa chini ya Warumi na kutawaliwa. Tunataka ufalme. Asubuhi ya leo, dai. Seriously, dai. Wale mnaofanya kazi, nenda asubuhi ofisini kwako, mwambie mambo hiki kiti Mungu nimekichoka. Unless labda kama umepewa hicho cheo jana. Lakini as long umekikalia miaka miwili mitatu, mwambie Mungu haiwezekani nikakaa kwenye kiti miaka mitatu, nataka cheo. Kikalie, mwambie Bwana, ewe kiti na kuaga, bye bye. Mwambie Bwana, mimi nataka kule. Kuwa na njozi unakotaka kwenda. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, haki yangu mimi ni pale. Unless you don't deserve. Lakini kama una uhakika kwamba ndio position yako, dai. Unataka furaha, mwambie Bwana naitaka furaha. Unataka amani, mwambie Bwana nataka amani. Yaani mwambie kile unachokitamani Bwana, mwambie Bwana anataka kuambiwa. Anataka ajue ya kwamba are you serious? Mpaka umwambie. Ndio maana nasema ombeni bila kukoma. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Mkumbusheni Bwana. Asubuhi ya leo Magomeni, lazima tumwambie Bwana mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Japo hamjaliweka kwenye maombi, lakini sijui imepanga vipi. Hivyo viti vinakuja lini? Viti vile kutoka China. Hii sio size yenu hii inaitwa ni plastic chairs. Sio level yenu hii. Sasa kwa kuwa hamjatangaza, mimi natangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla huu mwaka, ya, kabla mwaka haujaisha, lazima viti vije. Lazima viti vije. Yaani ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huwa hatuna mijadala na Mungu kwa sababu ni mahitaji yetu. Kikisha kuwa hitaji ni njozi ya Bwana. Lazima viti vije. Bwana Yesu asifiwe. Sio vitu vya kupanga panga, yani jengo zuri kama hili alafu viti vilivyopanga. Yani kama no, hii nimeikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima viti vije. Vitatoka wapi?
Bwana ataleta mahela. Vitatoka wapi? Bwana atainua hata watu wawili watatu watakaobarikiwa na wataleta sadaka ya viti. Bwana awabariki Magomeni. Dai ahadi yako, ng'ang'ania ahadi yako, mwambie Bwana lazima litokee. Mwambie hatutaelewana mpaka litokee. Tusimame. Wazee wa kanisa wakiwa wanakuja hapa mbele pamoja na mchungaji wetu, na ni nafasi yenu sasa kutoa sadaka na kuleta maombi yenu katika maboksi haya. Wiki nuia kwamba Mungu mwambie Mungu, mbona kila siku naombea kitu hiki hakitokei? You have to challenge God. Naombea hiki kitu siku zote hakitokei, why? Mwambie Mungu unataka kabla ya Ijumaa, kabla hatujafunga siku ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa nataka jambo litokee. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa wa Magomeni. Bwana ameuona unyenyekevu wenu. Wazee karibu 9 wa Magomeni wako mbele yetu leo. Hili ni jambo la heshima machoni pa Mungu. Na Mungu anasema wanaoniheshimu na mimi nitawaheshimu. Wazee, ninawatangazia baraka za Bwana kwa kujitoa kwenu na unyenyekevu wenu. Ninajua mmetoka maeneo mbalimbali, sehemu mbali na hapa, alfajiri na mapema. Elda Odera, nimekuona umetoka mbali, na wazee wengine waliotoka mbali sana. Mungu awainue wazee wa kanisa. Mungu awalipe wazee wa kanisa. Mungu awaheshimishe wazee wa kanisa kwa kujitoa kwenu kulichunga kundi. Maana mnapoonekana mbele ya washiriki na mbele ya kondoo zenu, wanaona mioyo yenu ya utumishi na kuwatumikia. Wanaona jinsi mlivyojitoa na wanapata furaha mioyoni mwao. Ile furaha huwa inawarudia kwenu. Kwa hiyo wazee wangu na mchungaji, Bwana awarudishie amani, Bwana awarudishie furaha, Bwana awainue na Bwana awatukuze. Sasa njoni wote mbele tuweze kushiriki pamoja wakati wazee watakapokuwa wamezunguka hivyo hizo boxes, boksi la sadaka, kuna boksi la maombi pia. Sogeni mbele. Beba mkoba wako. Pochi labda kama haina hela, kama haina hela unaweza kuiacha. Lakini kama ina mahela, beba mkoba wako asubuhi ya leo, usije ukaanza vilio hapa ukaiharibu siku. Bwana awabariki. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya watoto wako waliokuja kwa ibada ya asubuhi ya leo. Wameacha vitanda. Hii ni moja ya sacrifice kubwa mno. Wametoa sadaka ya kuacha kitanda. Wakatembea kwa namna yoyote ile ya usafiri. Wengine wametembea usiku bado hata nuru haijatokea, ili wawahi hapa kwenye madhabahu hii ya asubuhi ya leo. Baba, wewe Mungu unayeona mioyo ya watu, watu wanaokutafuta na watu ambao wanakujia na kukukumbusha mara kwa mara, kama huyu mwanamke mjane alivyokwenda kwa kadhi na hakuacha wala hakutulia wala hakuzimia moyoni mwake, aliendelea kwenda kwa kadhi, akamwambia kadhi, nipe haki yangu. Baba, miongoni mwetu hapa na wanaotusikiliza na kutufuatilia na kutuona, Baba, watu wameumizwa, watu wameumizwa, wamenyang'anywa haki zao, wamenyang'anywa nafasi zao, wamenyang'anywa furaha zao, wamenyang'anywa amani zao, wanateswa, wanaumizwa.
Na kadhi anayeitwa shetani ambaye hajali. Lakini this time around Baba, tunakujia kwako Baba, tunasema Baba, mwangalie huyu kadhi huyu. Mwangalie huyu mtu anayezuia haki yetu, huyu mtu anayezuia furaha yetu, huyu mtu anayezuia afya yetu, huyu mtu anayezuia baraka zetu za kiuchumi, huyu anayezuia eti tusibarikiwe na kuinuliwa. Baba, mwangalie huyu kadhi, mkamate na mshughulikie kadhi ili utupe haki zetu. Kuna watu miaka na miaka wanatafuta familia waolewe, wengine wanataka watoto, wengine biashara zao haziendi, zimestuck, zingine zimeanguka. Huyu kadhi Mungu ametuonea sana, ameonea watu wako. Leo tunamleta kwako Baba, juu ya mlima wa maombi huu Baba, tukisema saa imefika ufalme wako upate kuonekana. Saa imefika nguvu zako zipate kuonekana. Saa imefika watoto wako wawekwe huru katika jina la Yesu aliye hai. Kadhi hawezi kutuonea siku zote za maisha yetu. Leo ni siku yetu ya kufunguliwa. Fungua baraka kwa watu wako, fungua uponyaji, fungua amani, fungua uchumi, fungua baraka, fungua Bwana. Asante Mungu, ni katika jina la Yesu kanisa liseme amen.